بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، إخواني، Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na kaida ya baadhi ya siku akitoka na baadhi ya masahaba wake kwenda kumtembelea mmoja katika masahaba zake. Siku miongoni mwa masiku walipanga safari yao wakaelekea kwa Sayyidina Ali bin Abi Talib karamallahu wajha. Masahaba walikuwa na tabia ya kukirimiana, wakifanyiana takrima, lakini Sayyidina Ali alipata ugeni wa ghafla, akaangalia ugeni huu na ukirimu nini. Alipoingia ndani kwake na kutazama hapa na pale, hakuona chochote, bali akaona nilicho nacho ndani ya nyumba yangu ni asali. Akatafuta sahani nzuri sana, akaitia asali mle ndani, alafu akaibeba akaipeleka mbele ya masahaba wakiwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sahani ile ilipofika pale mbele ya Mtume, katika kuitazama juu ya asali pakawa pana kijiunywele. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hii kazi aliyoifanya Sayyidina Ali ina maana kubwa sana, hebu kila mmoja aseme maneno yake. Kila sahaba alisema, lakini muda wetu haututoshi kusema maneno yote waliosema masahaba. Tuchukue maneno ya mmoja tu. Yeye alisema, ya Rasulullah, mimi nataka niseme hivi kwamba kupata wageni ni jambo zuri sana kuliko sahani, lakini pia kuwakirimu wageni ni kutamu sana kuliko asali, lakini kuwaridhisha wageni ni ngumu na ni nyembamba kuliko unywele. Nimepewa kazi ya kutoa shukurani. Nimeyatanguliza maneno haya kwamba nyinyi ni wageni wetu, mmefika kwetu, mmeipamba hadhara yetu, na alhamdulillah tulichojaliwa kuipata kuwakirimu, tumewakirimu. Lakini pamoja na mazuri yote tuliyofanya, yawezekana yapo mapungufu yaliyokuwepo, na mkaondoka katika mapungufu hayo, mkawa mnasema ah, kuna mambo mazuri, lakini kuna hili, kuna lile. Huo ndio binadamu. Katika yale mazuri mtuombee dua, katika yale mabaya na yale yaliyowakereni mtusamehe, tuwe radhi kweli kweli, lakini pia msiache kutuongoza kutuambia, jamani, yalikuwa mazuri sana yale mliyofanya, lakini hili na hili hapana, sio zuri, na sisi tuweze kujifunza na tuweze kuacha. Lakini pia tutoe shukurani za dhati kwenu kuhudhuria, na shukurani za dhati kwa wale wote ambao wameweza kushiriki kwa namna moja au nyingine kufanikisha hadhara hii ikaweza kusimama. Mwenyezi Mungu awalipe badala ya kile walichokitoa kilicho bora kuliko walichokitoa. Mwenyezi Mungu awabarikie katika walichokitoa na kilichobaki. Mwenyezi Mungu awahifadhi hapa duniani na kesho akhera. Mwenyezi Mungu awape baraka nyingi. Mwenyezi Mungu awape nuru. Mwenyezi Mungu awape shifaa wao pamoja na wagonjwa wao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awanyanyue daraja zao kwa jaha na baraka ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na bila kupoteza muda, naomba sasa, kama tulivyoanza shughuli yetu kwa dua, na sasa tunaifunga kwa dua ambayo itaongozwa na Sheikh Abbas Nawoka Atandawi. Karibu sana.
Wote wamoja hao.
الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. برحمتك يا أرحم الراحمين. صل وسلم على سيدنا محمد وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وآلهم وصحبهم أجمعين والحمد لله.
Asante ya mudir.
Asante. Na hapa tumefikia mwisho kasoro mwisho wa shughuli yetu. Naomba sasa kamati ya maandalizi iingie uwanjani kwa ajili ya kutoa karamu ya chakula. Waandalizi, kamati ya maandalizi, karibuni uwanjani kwa ajili ya chakula.
Shika chomola chaji kabisa. Chomola ile chaji. Haki ndio mwisho hivi. Tuinuke, walete chakula, mashehe wanaondoka, wachukue wanaondoka.
Wale ambao wote hawajapata chakula katika viongozi huku pia tunaomba msiondoke, maana chakula bado kipo.
Haya. Vipi huyu mwanangu wa jambo? Na vijana. Alikuja? Yeye jambo.
Sasa napataje?
Unaona smartphone?
Sina. Nataka
Muone huyu hapa.
Sasa ndampataje? Mimi namba zake sina.
Muulize muombe au muone huyu bwana.